Swali la pili akiuliza, maamuma anaweza kuleta sijida ya kusahau, kwa maana kwamba imamu amekwenda kwenye rukuu, yeye akajisahau moja kwa moja, yeye akaenda kwenye sijida, afu baadaye akashtuka akakumbuka kwamba hapana, kumbe tupo katika rukuu. Je, mara baada ya salamu yeye peke yake maamuma anaweza kuleta sijida ya kusahau?
Alhamdulillah, maamuma kama amejisahau, yani maamuma huyu mtu anasali lakini anaona akili yake yuko na anasali kwa nje. Maanake imamu anarukuu, wewe hujui, unaenda moja kwa moja sujudu. Maanake ulikuwa huyu mtu hayuko na imamu pamoja na imamu. Almuhimu, kama imetokea hali kama huu na mtu imamu karukuu, yeye kaenda sujudu moja kwa moja, alafu kashtuka karudi, takiwa arudi afuate imamu. Sasa je, atatoa sujudu sahau? Kama yeye ilikuwa amefuata imam tangu mwanzo, wako ulama wanasema bado kutoa salamu afanye sujudu sahau. Wengine wanasema pana, huyu kakosea, hajakusudia yeye kwenda kumkhalifu imam, baada ya sharudi haina juu kwake, maanake yeye kakosea, kazidisha raka au na nini, kakhalifu imam. Katika hali huu madamu yeye ameanza na imamu, bali imamu kutoa salamu, yeye takiwa aende sujudu sahau,
Sawa sawa.
lakini sio kabla imamu hajatoa sujudu sahau yeye anaenda sujudu sahau, amemkhalifu imamu. Na Mtume anasema inma ju'ila al-imamu liyutamma bihi, imamu mjalie imamu watu wa maamuma awamfuate.
Ndio.
Sasa atoe salamu na imamu kama kawaida, kisha baadaye asujudu peke yake.
Yeye peke yake. Asante.